Angaliangi, naangalia mtu yoyote tutapatana na yeye eti anaenda kwa muhindi, huyo mtu atakula ngumi mbaya sana.
Na duka
Kama hata hakuna duka ya kufunguliwa hiyo siku.
Hakuna hiyo siku
Tumesema kampuni zote zifungwe, mtu yoyote ako na biashara afunge mpaka vile tutatoa ule conman. Ule conman akitoka unga, sisi hatukusema mtanunua unga 70 kama ule conman. So unajua conman aliwaambia unga 70, sisi yetu itashuka mpaka 100. Nchi si mmeona mafuta imepanda.
Tena.
Mafuta imepanda.
Hey.
Lita moja ni shilingi 200.
Why?
Sasa saa hii huyu mkora tuendelee kumwacha?
Ai, aende.
Mimi niliambia William, tumekupea 24 hours hukusikia. My friend, tukupee dakika ngapi ya leo uchomoke hapo ndani?
Aende.
Mimi naambia tu Ruto for free. Nataka kuambia wananchi saa hii ni kubaya kusema ukweli. Kusema ukweli watu wanaumia huku nje. Leo nimekuwa town, nimepatana na madamu, ana chochote, ako na mimba, hajakula kitu, ananiambia kijana, aki nisaidie tu chochote.
Na mimba si yako.
Mimi nimemuuliza tu swali, mimi ndio nilikupea mimba? Akaniambia, ai, unaniuliza swali ngumu, na mwenye alikupea mimba ako wapi? Alitoroka ati uchumi imekuwa ngumu.
Ai.
Na wewe vile wewe sasa akakuachia hii mzigo, hii mzigo tu inabidi nibebe, sina namna.
Ruto must go.
Sasa nikusaidie, nikampea shilingi 100 aenda akule. Nikamuuliza utakuja maandamano? Akaniambia kijana mwenyewe mimi niko na mimba, ningependa sana kutoa hiyo conman, lakini sasa na hii mzigo nitatoboa, wewe enda tu nisaidie. Nikamwambia nitakusaidia mama, usijali. Sasa mimi nataka kuwaambia wananchi, tarehe 20 hii vita si ya Raila Amolo Odinga. Mimi niliambia watu hapa, sio ati Raila anaweza shindwa kununua unga.
Correct. Hawezi hata ikiwe 500.
Unasikia? Hata unga Raila ifike 500, Raila anaweza nunua. Si ati Raila anapigania nyinyi maasala. Saa ile baba alikuwa anaambia huyu conman anatumia nyinyi, mnasema oh, kazi ni kazi. Saa hii mko nayo. Si mmejaa hapa, mko nayo kazi. Saa ile alikuwa anawaambia bwana, wacha tutengeneze makampuni ya kucreate job ili wananchi wapate kazi. Wengine wanatuambia hapana, nataka kumaliza mitumba yetu. Saa hii mnavaa nguo mpya, si mnavaa mitumba? In fact gazeti inasema saa hii wananchi saa hii hawana kakitu, imebidi waende Gikomba kutafuta tu mtumba.
Tunavaa mitumba baba.
Unaona mumelemewa. Alafu hapa mkiambiwa hamusikii. Mimi nataka kuambia Raila tarehe 20 atuambie tu tukiamka tupatane State House. Na niliambia Ruto hivi atafute sio GSU, juu GSU hawatatuweza. GSU ni sosa. Atafute wanajeshi. Mimi nimeambia Ruto atafute jeshi. Na hao wanajeshi wafike milioni 5. Wasipofika milioni 5, boss wetu tutakutoa hapo ndani mbio sana. Mimi nakwambia Ruto tutakutoa hapo ndani.
Ati anajenga ukuta.
Ati anajenga ukuta. Kwani Ruto ni muoga aje anajenga ukuta? Na alisema yeye ni mwanaume bwana. Mimi nataka kuambia Ruto. Mimi kwa majina naitwa Dennis Wanjala na niko tayari kulipa gharama. Mtoto wangu ambaye niko na yeye saa hii ana kitu yoyote bwana, najaribu najaribu mpaka nashindwa, mpaka mtoto wangu inabidi alale njaa.
Hey, Ruto must go.
Unaona? Alafu sababu ya regime ya huyu conman, huyu conman kwani tutamwacha? Saa ile alikuwa anawaambia atawatoa chini awalete juu. Sasa amewapiga chini kabisa. Sasa mimi nataka kuambia Wakenya kutoka Mount Kenya, pembe yoyote ya Kenya, tafadhali tupatane hapa, twende tutoe ule conman bwana. Yaani ukiniambia mimi mtu wa bodaboda nanunua mafuta lita moja shilingi 200, alafu nikibeba mtu anataka kunipatia 50 bob. Sasa huyo mtu mimi na yeye tutasaidiana, so mtu inafaa nimpige slap. Juu mafuta ni 200, utanipea aje 50 bob? Alafu tukisema hivi ati sisi ni wabaya, ati tunaanza ati sisi tunatusi rais.
Hey.
Huyo si ni conman.
Conman
Samekoni bodaboda, samekoni mama mboga, amekoni paka wa mama.
Sasa alikwambia atakupatia 50 billion.
Alafu anatuambia tusimuite conman. Wewe conman bwana.
Ruto must go.
Wewe bwana, huwezi kutupima sisi.
Na sisi, mi nawaambia mtu yoyote hata kuja maandamano na muhindi ako anataka kuita kazi, usiende hiyo kazi, komea kwako kwa nyumba. Tukikupata mi nawaambia ukweli. Saa ile watu wanang'ang'ana na uchumi ati wewe unaenda kwa muhindi. Wacha tupatane na wewe umevaa tunaenda kwa muhindi. Utakula ngumi mzee. Utakula ngumi, itakuwa holiday. Na si kwani unafikiria siangaliangi? Naangalia. Mtu yoyote tutapatana na yeye eti anaenda kwa muhindi, huyo mtu atakula ngumi mbaya sana. Kama hata hakuna duka ya kufunguliwa hiyo siku.
Hakuna hiyo siku.
Tumesema kampuni zote zifungwe, mtu yoyote ako na biashara afunge mpaka vile tutatoa ule conman. Ule conman akitoka unga, sisi hatukusema mtanunua unga 70 kama ule conman. So unajua conman aliwaambia unga 70, sisi yetu itashuka mpaka 100. Unaona? Yetu itafika 100. Hatutaki kuwadanganya. Unajua mkora anasemanga kitu yenye hawezi fanya kama Ruto. Unaona? Ndio maana aliwadanganya atawatoa chini awalete juu, kumbe alikuwa na mission ya kuwanyonga kabisa. Sasa hamna kakitu, hamna kazi. Kuna mmoja hapa amesoma mpaka university.
Hao wenye vizungu.
Mpaka university ni nani hapa?
Hao wenye vizungu mingi.
Wao hawa na hana kazi, imagine hii kizungu yote inaishia Jacaranda. Sasa mimi nawaomba tafadhali. Enyewe ni ukweli watu wengi hawana kazi. Nimepata yule jamaa pale Tawa amenionyesha madokumenti zake zote. Manze ni daktari wa ng'ombe. Amejaribu, amegonga mwamba mzee. Alafu Ruto anamwambia eti aende afanye mjengo. Akifika kwenye mjengo yenye Ruto anafungua anapata hakuna mjengo, ni hewa tu inapita hapo. Ruto anajua anafunguanga hewa. Hakuna kazi anafunguanga. Akikuja hapa Jacaranda anamwambia wananchi, wewe unajua sasa tumetenga bilioni 50 ya kuanzisha mradi hapa. Anakuja anaweka trakta hapo, ni kipindi anapiga inachimbua, alafu anaenda na hiyo trakta mpaka siku ingine anaenda Kiambu, trakta inachimba, alafu akitoka hivi trakta inamfuata. Hakuna ati kuna maendeleo hapo. Ndio nimewaambia ni masaa ya kutoa conman. Wakiwa na huyo kachiedha wake mwenye huyo jamaa anavutanga bangi, huyo mdogo wake ule jamaa hajui kuongea, yani akikaa hivi anafikirianga tu nene imekuja kwa mdomo alafu anatoa. Hata ningependa nani huyu mjamaa wa bangi anatembeanga na baba Wajackoyah amuuzie huyo auzie huyo jamaa kachietha avute mzuri. Ndio hiyo siku tukienda maandamano aone mbili mbili, nini nafanyika hapa, nini nafanyika hapa, astukie tumemtoa hapo ndani.
Peana hapo, peana hapo. Msing'ang'anie, mtaongea wote.